So Don, unataka Don afanye nini? Because
Nataka a stay away. Unaona kitu najaribu kusema? Ajaribu tu kitu ninamwomba tu sana sana juu nimesikia history ya brother yangu venye naenda venye anajaribu kuniuza ati mara wachome land juu anataka hizo land na hizo land si zake. Kwanza yenye hata aliwapeleka yenye ulikuwa unasema ati mlienda huko side za pia hiyo si yake.
Wait, mimi atalipeleka. Kuna wakati, kwa nini hii story yako nimeona ni ukweli? Kuna wakati Don tulikuwa tunaendelea Kisumu, alisimama kwa samba ingine nikisapita, ukisapita Katito hii junction.
Ukiingia hapo Kanyamlori na ndani.
Junction. So ngoja, ukipita Kanyamlori unaingia on your, ilikuwa on your right.
Siko shule ingine hapo imeandikwa nini? Imeandikwa bouquet.
Unaingia na Kamaram Road hivi, alafu on the samba iko on your left, imefensiwa iko na gate. Hiyo samba ndio wanapigania. Ehe.
Hiyo.
Ehe. So unasema Don, for your understand, ngoja, for your understanding, anko yako alikufa, alafu Don akajileta kwa boma, yeye mtoto ya anko yako.
So mimi kitu ninajaribu kusema, mimi sina story mingi na yeye by the way. Mtoto wao.
Ehe. So ni Don mtu you guys mmejua akikuja tu kwa boma. Siku anko yako alikufa. Alafu alikuja kuanza kupigania shamba.
Ati sasa venye alikuja akanini, akakaa kidogo ile yenye sasa anatushow hiyo love, unaona?
Yeah,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aishi Kisumu, nilimtoa Kisumu.
Don, story ilitokelezeanga ati alikuwa ni M-Pesa ingine Kisumu.
Eh. Aliibia M-Pesa.
Alipa M-Pesa,
Ndio ilimtoa Kisumu.
ndio akakuja hivi sijui Nairobi. Story ilitokelezeanga hivyo.
Ehe. Okay, na si ako na bibi?
Kopa 40K kwa hii app.
Hakuna bibi mwenye amemweka. Ako na bibi yes amezaa na yeye, lakini sasa amemweka, ameweka na wangapi? Si wawili. Kuna mwingine mwenye alikuwa anaishi nini inaitwangaje huku sijui inaitwa LD.
Ehe. Ehe.
Akachananga naye, akapata tena mwingine akamwacha, ndio akapata huyu mwenye saizi yako naye. So mimi like I'm here na si ati ninamuogopa ama nini, ati ama ninatetemeka, ati ninatensa sijui ninaogopa Don.
Eh.
So akifanya kitu of which hata nishaambia kila mtu
So nani, hebu ngoja Florence, hebu ngoja kidogo. So Don amefanya nini kitu kubwa sana mpaka unitafute from kutoka TikTok kuje niambie Don amefanya?
Kitu yenye amefanya ni kitu yenye amefanya yenye ni kubwa ni
Okay, umejua jina ya Don, jina ya Don full ni gani?
Don.
Jina yake full.
Ako na jina ingine hapo ya Mluya, sijui ni ya Mluya, sijui ni ya Mkamba, sijaishikanisha. Yenye tumeshika ni huyu Uncle Don.
Akona jina lingine ya Mluya. Ehe, Uncle Don, ehe. So, okay, niko live stream au watu watashana leo watasikia. So, Don, unataka Don afanye nini? Because
Nataka a stay away. Unaona kitu najaribu kusema?
ehe.
Ajaribu tu kitu ninamwomba tu sana sana juu nimesikia history ya brother yangu venye naenda venye anajaribu kuniuza ati mara wachome land juu anataka hizo land na hizo land si zake. Kwanza yenye hata aliwapeleka yenye ulikuwa unasema ati mlienda huko side za pia hiyo si yake.
Wait, mimi atalipeleka. Kuna wakati, kwa nini hii story yako nimeona ni ukweli? Kuna wakati Don tulikuwa tunaendelea Kisumu, alisimama kwa samba ingine nikisapita, ukisapita Katito hii junction.
Ukiingia hapo Kanyamlori na ndani.
Junction. So ngoja, ukipita Kanyamlori unaingia on your, ilikuwa on your right.
Siko shule ingine hapo imeandikwa nini? Imeandikwa bouquet.
Unaingia na Kamaram Road hivi, alafu on the samba iko on your left, imefensiwa iko na gate. Hiyo samba ndio wanapigania. Ehe.
Hiyo.
Ehe. So unasema Don, for your understand, ngoja, for your understanding, anko yako alikufa, alafu Don akajileta kwa boma, yeye mtoto ya anko yako.
So mimi kitu ninajaribu kusema, mimi sina story mingi na yeye by the way. Mtoto wao.
Ehe. So ni Don mtu you guys mmejua akikuja tu kwa boma. Siku anko yako alikufa.
Alafu alikuja kuanza kupigania shamba.
Ati sasa venye alikuja akanini akakaa kidogo ile yenye sasa anatushow hiyo love, unaona?
Yeah,
Ndio all of a sudden akakuja tu akachange.
aha.
Hivyo tu.
So Don alikuwa anaishi Kisumu, according to you niko na record ukisema Don aliiba M-Pesa fulani ndiye akahama Kisumu. Aliiba M-Pesa. Do you have evidence to Don aliibia watu M-Pesa?
Sina evidence lakini ni kitu ilikuwa inasemekana, sina evidence.
Ah. Aha. Na gari?
Lakini hiyo ya kuchoma, hiyo yenye anatumia bradhangu ati bradhangu aende sijui wafanye sijui nini nini.
Ah.
Unaona, huo bradhangu mwenye alipiganga simu mkiwa na Andy mkamuona huo mtoto mdogo.
Aha.
Huo mtoto mdogo ndo ninaomba tu aachane tu na yeye, amwache tu kabisa, juu mimi najua venye hii story inaenda na bradhangu atakuja kubaki kwa hizo ngori zote. So yeye atafute wenye anaweza fanya nao hizo biashara, lakini ati bradhangu
So wewe shida yako Don is using your brother.
hivyo hivyo tu
Anatumia biashara kufanya nini?
anamtumia waende wanini aya, kuna hii rasta yenye alimtumianga akaenda akakisha moto odio alichoma nyazi,
Aha.
unaona? Story katokeleza tu walikuwa hapo hivyo na bradangu.
Aha. Ah.
Secondly akamtumia sijui waende sijui kwa land gani, hiyo story sikuelewa hata vizuri.
Aha. Mm.
Tena saa hizi inatokelezea tu wanataka kwenda kutoa miwa zenye zimepandwa huko kutumia bradangu.
Mm.
Hiyo si ni ujinga?
Hiyo ni aha.
Sasa hivyo tu ndo ninataka mimi, kitu ninamuomba achane tu na watu wa kwetu, hivyo tu.
Mm.
Sana sana bradangu aniache tu bradangu hivyo.
Mm. Mm.
Juu sitaki kusikia ati kitu ilimfanya sijui nini nini, hizo ndo vitu sitaki kusikia.
Mm. Wa sasa mimi nini, okay, kuna jamaa anataka kukuuliza swali hapa, anaitwa Collins. Utamsikia? Niko live. Collins.
Ni mali safi.
Yes.
Hebu uliza huyo dadake Don.
Ehe.
Hiyo kesi ya Don kurob M-Pesa Kisumu ilikuwa ya mwaka gani?
Ah.
Alafu umuulize kama hiyo kesi iliripotiwa. Alafu ya pili, kati hawa wanawake wawili wenye Don King ameoa ama ameolewa na wao, muulize wako na watoto wangapi na wanaishi wapi?
Eh. Eh. Ah, so nani Florence? Hii okay, kuna jamaa anaitwa Kola anauliza.
Namjua.
Umeita Collins, umejua Collins? Collins anauliza hii kurob bank, kurob M-Pesa, ndio alirob M-Pesa. Ilikuwa miaka gani?
Hiyo story
Hiyo story ya kurob M-Pesa hapo ehe.
ilikuwa story ya kitambo before ameuko, ilikuwa story ya kitambo.
Ehe. Before ame Kisumu. Eh?
Nasema ilikuwa ni story ya kitambo hiyo story.
Okay, so alirob M-Pesa. Ndio maana alihama Kisumu. Aya, so anauliza na bibi wake
Mmoja anaishi LD.
ama
Mmoja wa kwanza anaishi LD. Wa pili Kisii.
umesema ameoleka.
Hapa Nairobi.
Nani amemuoa?
Hapa Nairobi like hajaitika tuende kwake. Hajaitika tuende tumtembelee. Hajawahi.
Eh.
So siwezi jua hapa ni wapi.
So wewe according to you unasema ameoleka.
Ni ukweli.
So Don amewekwa. Na gari ni yake, si yako na gari?
Si yake, nyawo bibi yake.
Oh, ni ya bibi yake. Bibi yake anafanya kazi gani?
Ni dog.
Bibi yake ni daktari. Kabila gani?
Sijui ni Mluya, anakanga tu Mluya, sijui Mkale hivi.
Eh.
Juu mimi nilimuonanga tu once na sijaimuona tena.
Oh, na huu wa Eldoret?
Huyu wa LD anaitwa Mama Ethan.
Ya Eldoret inaitwa
Yeye naye ni mama, anaitwa Mama Ethan. Hivyo ndo nilikuwa namjua.
Mama Ika, eh.
Mama Ethan, si Ika, Ethan.
Okay. So wewe hizi vitu unasema na evidence, hutaki Don anaweza kutafuta.
Haina shida.
So kilikuwa taka tu kuambia Don aachane na brother yako, kutumia brother yako.
Haina shida hata kama hiyo tu ndo kitu ninataka. Juu unaona kuna stori zingine zenye ukisikia na usikie venye zinaenda unaona tu danger.
Ah.
So kulingana na venye mimi nimesikia, nikaona kitu mbaya inaweza muwapenia na venye ninajua movement za Don.
Ah.
Unaona? Kuna kitu mbaya inaweza mfanyikia na sitaki.
So wewe according to you unasema your uncle alikufa alafu Don akajileta kwa boma ati yeye ni mtoto wa uncle yako siku ya mazishi.
Huo ni brother, si mtoto wake, ati ni brother yake.
Ni brother yake. So akajileta alikuwa anataka shamba.
Story ya Bura.
Hawezi ungekuja hapa live. Sasa mmoja tukukuamini itakuwa ngumu. Sasa kama hujui kuingia TikTok au unatupima.
Si ati, oh, bas, unaona kitambo uone niseme hizi vitu, si ati ninakuzima.
Ah.
Ama ninaweza kutumia namba ya shosho yangu kuconfirm naye kama walimkondo ama wakumkondo.
So oh wait, wait. Nani alikuwa ni Sosodo?
Don.
Don.
Akatoa kwa simu, alitoa kwa simu akasema anaenda kumrudishia, hakuwahi rudisha hadi wa leo.
Pesa ngapi?
Siku haijua, nilisikia ilikuwa kitu kama tao, ilikuwa tao.
1000.
Hata kama ni kidogo, lakini huo mama anateseka, hiyo ilikuwa ni yake.
Eh. Hebu kidogo kidogo tu nataka nakupigia. Wacha nitafute huo Don. Atuambie ni kumwambia wachana na brother yako. So Don amekujua unaitwa nani?
So nisikate.
Eh? Don amekujua.
Florence Apio.
Wacha ni hebu guys hebu sha
Mwambie Florence Apio.
Wewe unaitwa Florence Apio.
Florence Apio.
Haya.
Waongele kama ni Juma, mwambie waongele mwenye anatoka na kati, atajua.
Ah, atajua. Haya sawa. Wacha nimpigie dakika moja, wacha nikate na kupigia.
So nikate.
Kata na mpigia na kupigia. Don.
We. Hey. Oh my lord.
Aliibia Soso thao. Hii TikTok. Hii TikTok. You don't I think yuko hapa tu. I think Don is here. Apokei, Don is here. Don, kama uko hapa, umejua Florence Apio amesema wache kutumia brother yake. Don. Don the King. We are talking about Don the King, guys. Ah. Collo apokei simu. So, I think yuko hapa na Sudo. So, Collo, huyu msana alini approach. Wacha nimpigie niambie Don apokei simu. Mambo, Don apokei simu.
Hello.
Nilikuwa nataka kumuuliza na apokei simu. I think yuko hapa tu anatuona. Anani watch.
Oh, ati yako?
I think apokei simu zangu.
Oh, sawa.
So nikimpata nitamwambia aachane na brother yake. Apio Florence amesema aachane na brother yake. Okay. Sawa.
Sawa.
So oh, nani kuna jamaa anaitwa Rafa Muli anataka kukuuliza swali.
Nani?
Rafa Muli, unajua Rafa Muli?
Judge mkubwa.
Simjui mimi.
Ah, ni jaji Rafa Muli.
Judge, judge.
Haya, so Rafa, hebu salimia Florence amesema hii ni kazini ya Don.
Hi Florence.
Hi.
How you doing, mambo?
Fine, I'm good.
Yes, huyo kazini yako na Don ni marafiki ama ni nini inaendelea?
Kazini yangu, brother yangu, namaanisha brother yangu, ndo ninamwita kama anko yangu, so si kuzo wangu.
Yes, kama ni anko, yeah. Wanajua na Don aje na unataka tukusaidiaje Don amwachana na yeye? Maana Don pia tunamtafuta tumweke ndani.
Nataka achane na yeye juu hizi stories za nini, hizi stories za land land land.
Yeah.
Aha.
Brother yangu ndio ako 20, unaona, ndio ako 20,
Ako 20 anamweka story. Aha.
ako 20, lakini alishamaliza shule na ndiye ameanza kuingiza kwa stori za kuchoma land za watu juu ya Don. So nilikuwa ninafeel hiyo kitu kama sister yake, na ni last born, huyo mtoto ni last born na ni mdogo, hakuna hata kitu anajua kwa hii maisha vizuri.
Aha. Aha.
Ndio.
So ndio nilikuwa ninaomba kama kuna venye wanaweza kataza huu Don, achane tu na yeye kumtumia kwa vitu kama hivyo.
Na yeah.
Huo ni mtoto mdogo, atafuti watu wengine wenye anaweza watumia.
Don anamtumia.
Aha.
Oh.
Eh.
Okay, tutachukua hatua, tutakuwa na kikao hapa, tuko na rais na tuko na nisi na council hapa. Tutakaa hapa tukuwe na meeting, tuone vile tukaweka Don tujue vile itakavyoendelea. So wewe ukae vizuri, usio na wasiwasi kabisa, hii kesi yako tutaichukulia juu kwa juu. Sawa sawa. Na unajua majina kamili ya Don?
Acha niangalie alafu niwatumie.
Unaangalia wapi?
Haya, tutumie majina zote kamili
Aya, Collins pia ako na maneno. Collins.
ya council hapa. Collins ako na maneno na wewe. Tutumie majina yake yote ya Don.
Collins uko na maneno. Collins. Collo. Collo hatukusikii.
Malisafi, unanisikia?
Eh, nakusikia eh.
Si hebu muulize kama hawa mabibi wake wako na watoto.
Nani? Florence. Watoto wangapi?
Watoto wangapi?
Mmoja huo wa LD ako na mmoja na huyu pia ako na mmoja.
Eh.
Huo pia kuzaa na yeye
Huyu LD?
ako na mmoja
Na huyu wa LD ako na moja ya na hapa.
mmoja.
So yeye ndiye alihama akakuja kwa nyumba ya huyu bibi.
Eh.
Which huyu bibi ni daktari.
Eh.
Okay. So umuja tunajaribu kutafuta Don. Koro maswali imeisha ama? Because I want to end call.
Eh.
Collo.
Okay, tunataka utafutie majina kamili ya Don, alafu tumie mali safi ndio tuweze kumtafuta vizuri.
Muulize
Eh?
Sawa.
Sema Collo.
so, hebu muulize yeye na Don kama huwa wanaongea.
Unaongea na Don?
Once once.
Once once.
Kuna tuliongea saizi iko na 3, iko na 5 months, imepita na 5 months tangu tuongee.
Ndio maana huyu mtu anashindaga Eldoret, Eldoret yake ya nani? Pole pole tutajua Don ni nani anyway.
So wait.
Pole pole tu with the
So nani Florence? So Don unaongeaga?
Once once, lakini si mara kadhaa.
Hii mambo ya story ya brother yako, sasa mpigia Don awachane na brother yako.
Sijaipatanga hiyo nini ya kumshow, huwa nina feeling tu haina ni nini mwambie, sijaipatanga hiyo courage ya kumshow kitu kaa hiyo.
Ah. So wewe che unataka Don awache kuweka brother yako story ya shamba.
Hiyo tu, hiyo tu ndio kitu ninataka.
Eh. Ah. So
Hiyo story, imagine mtu kama ako 20, saizi ndiye ako 20 na ameshaanza kuonyeshwa hadi venye mtu anaweza choma land.
ah.
Sasa hizo ni nini? Huo ni mtoto mdogo, hata yeye mwenyewe anafahamu advice.
So wewe ulijuaje Don ndiye alituma brother yake aende asichome shamba?
Ah?
Wewe ulijuaje Don ndiye alituma brother yake aende asichome shamba?
Kitu yenye ishasemekana hadi nilipigiwa simu kutoka home na shosho wangu akaniambia hiyo story ati niongee naye.
Aya. So hii story ya soso yako Don kuiba pesa 1,000 kwa simu yake. Soso ndiye alisema.
Eh? Alimuomba simu venye unaweza niomba simu yangu utumie.
Eh.
Yeye kurealize do haiko na ni nani alimpea simu kama si yeye.
So soso yake alipea Don simu alafu akapata 1,000 hakuna kwa M-Pesa.
Eh.
So soso yako ana nini Don as the suspect. Yeah, sawa tunakusikia. So wacha tutafute Don tutakupigia.
Alafu Florence,
Mnanipigia saa ngapi?
wewe na Don mnahusiana aje?
Florence unatumwa
Hebu mali safi hapo tusikie. Wanahusiana aje na nini na the Don?
ati?
Wanahusiana aje au are they related huyu dem huyu Florence?
Wamesema okay, Rafa Mula anauliza umezi, yani relative yenu na Don ni aje?
Hata inanishinda kusema juu ni kitu hata huwezi understand.
Hebu tuone kama make it short.
Mwambie tu, mwambie tu.
Unaona kuna matanga fulani ilihapeningi ushago ya anko yangu.
Kuna explain pole pole.
Matanga ilifanyikanga ushago ya anko yangu.
Matanga.
Kuna matanga ilifanyika usako ya anko yako,
Akakuja.
Akajileta.
Akajileta akasema yeye ni brother yake.
Which amuko unamjua.
Na hata tukuwahi muona. Sasa akakuja akasema ati yeye ni brother yake. Sasa kwa baba mwingine, si baba yetu.
Alikuja kusema oh, alikuja kusema huyu ni brother yake.
Baba Sasa hapo akakwanga tu mzuri, akakwanga tu mzuri, akakwanga tu mzuri, all of a sudden akakuja akachange. Sasa mimi nimekwanga nikimuita anko. Hivyo.
So Lido ni mtu alijileta anko yako akikufa akisema yeye ni brother yake
Kwa matanga.
kwa matanga. So kwa saa hii alijuaje ni shamba ni ya brother yake? Hiyo shamba wanapigania saa hii
Anasema ni zake.
ni zake.
Anasema ni zake. Sasa sijui ni nani alimwambia ati hizo vitu ni zake, but shamba yenye anapigania ni ya babu yetu.
Wanapigania shamba ya babu yenu.
Na nyinyi msharipoti polisi kwa hiyo maneno.
Hii kesi iko wapi saa hii? Hii kesi ya hii shamba.
Sasa unaona kama ujiwezi haina haja urashi kufanya vitu. So juu mimi by the way mimi unaona kwetu mimi kuanga toka mimi huongea kitu yenye iko, kitu yenye inanisumbua roho mimi hupenda kusema. Unaona? So ni story nimekwanga nikinyamazia.
So kwa hivyo unataka kusema Don alikuja na maji ilimleta kwa matanga kwa family. Okay. Haya, sawa sawa, wacha tutaongea, wacha atajileta tutamwambia. Asante.
Sawa.
Haya, sawa. Alafu chunguza hapo kwa hiyo mwaka aliroba M-Pesa utatuambia.
Na nani
Sawa.
Umejua Don ni mtu mwenye anakuanga na njaa ya fame. What if hii kitu yote ni orchestration by Don mwenyewe ile akuja hapa? So, unaelewa rafiki?
What I was suspecting. Release Florence. Release Florence.
Haya, sawa sawa, nani tutaongea. Wacha tutafute Florence.
Florence.
Hatuwezi judge kwa saa hii. Wacha Don akuja ateme side yake, tutatafuta aseme side yake.
Sawa.
Haya, sawa, bye.
Tuko na kikao saa 8, so ndio wacha kikao kiendelee, tujue kama hii ni kitu kimepikwa na Don. Mage Don anaweza pika. Hakuna vile unaweza ita mtu anko na ujui jina yake. Hata Malisafi tunamuitaga Malisafi hapa, lakini watu nyumbani wanamuitaga Victor ama atamuita Were ama Okoth.
Yeah. Yeah.
So one thing, hakuna vile nitakuuliza jina ya huyu anko yako anaitwa nani, unasema sijui, nitaangalia. Hapo kuna question mark collo ngojea hapo,
Yeah.
Rafmuli.
ama
Sawa.
unasikia kwa mbali sana.
Na uko wapi unapika?
Umejua kuna kitu nimekuambia vizuri sana iti mimi unajua Don jana was under attack. Sasa anaweza kuja na hiyo story ya Jaba kudivert watu kwa tension ya jana.
Ya, najua.
Unaona? Najua Don venye anachezanga karata zake. Don hawezi kuwa mkora kutuliko. Ametafuta tu dem akuja apigie Malisafi akapea namba ya Malisafi
Hello, Janabi mambo.
akuja aongee hizo story ya takataka hapa.
Niko live. Kuja ongea na wananchi ile story ulikuwa unaniambia.
Ehe, endelea Collo.
Aha.
So me I suspect hiyo ndio kitu Don amefanya. Anataka kutudivert kwa story ya jana, akakuja na hiyo story ya sijui ya oh, sijui aliuza sijui nini, mara alikuwa na
Ndio nampigia pokei. Ni Don angekuwa angejileta hapa, amempigia aje apokei.
angekuwa ashakuja kujiexplain hapa.
Yeah.
So kakatafuta tu.
Anangoja afungue live yake za address. Aambie udem aje amwambie perfect, good job done.
Yeah. Ati jana aliliiba shilingi 1,000 kwa simu ya nini?
Na Shosh, na Don aliomba simu ya Shosh atumie.
Sijui mara alipora M-Pesa.
Kwa hivyo Don
Sijui mara alipora M-Pesa huko Kisumu. Alipora
Mara Doret.
Na ngoja Janabi hapa.
Na Janabi Yes, Janabi guys, tunangojea Janabi. Janabi ni kama amekanyagishwa out nature, yani nje ni outside. Yani ukienda
Niambia kuna vile Cindy anamharibia sijui nini.
Yes.
Kwa hiyo unaona kupiga na maji.
Since Kesi ni nyingi sana hapa rais.
Hey, kesi ni nyingi wa.
Nyingi.
Kwa hivyo Malisafi, hiyo story ya Don tume rule out.
Hiyo ni null and void.
Yani for now it's nullified.
For now it's null and void.
Null and void, yes.
Yeah.
Mpaka tusikie Don anasema nini. Na pia tumuulize maswali.
Sawa, wacha tusikie Janabi anasema nini.
Thank you.
Yeah.
Collins, hao mama yako wanakugift kweli kweli. Congratulations.
Wow. Hello. In Kanye. Eh?
Aristart ga be igoja goja korko yawore aristart ochanda okepa ni chanda bwana.
Kwani hiyo hii research sim?
Eh?
Hii ulikuwa na research phone?
Eh, ochanda ochwakore mondi maketo ne mondi.
Ochwako. Si ulisemekana City alituambia hiyo ni alone.
Donge en loan, donge en mkopo.
Haya sawa. Haya kuja. Nani? Collins. Collins. Collins.
Collins anaongea na nini wafadhili.
Huyu jamaa na wamama. Oh.
Ama unaona vile ametupiwa pikipiki akaambiwa nini? Panda nduthi ukuje.
Collins.
Malisafi.
Umesikia simu ya Evans ilisimwa na M-Kopa kwa live.
Standard za kifala.
Nyakwa Janeko walikuwa na Nyakwa Janeko na Jennifer ndio wakaniambia. Walikuwa na live sim kaput pungulu.
Utakuja kuniua.
Eh?
Lakini Malisafi nikuulize aje? Malisafi nikuulize aje?
Eh.
Huyu yani Evans, kwani shida ikiingia kwa family inaingia family mzima?
Yeah.
Eh.
Eh, Nyakwar aliniambia.
Eh.
Nyakwar aliniambia, Nyakwar ya Jennifer ile juice Nyakwar alikuwa mlevi akaniambia ati walikuwa live simu ya Evans kapungulu imesimwa na M-Kopa. So inasema hata sijui ya M-Kopa this phone sijui closed by the M-Kopa sijui. Ni kwani ile simu ya 200 ilikuwa ya M-Kopa? Eh?
Malipo pole pole.
Mwalimu Wacha tungoje Cobra. Hmm?
Rais, hapa maneno ni mingi. Aje nifame panga.
Hey, lakini we Malisafi ni mwongo wake, unapenda kutuingiza tu kwa ngori.
Wewe Jennifer, mbona uliniambia simu ya Jennifer simu ya Evans
Malisafi we ni mwongo, ati Jennifer na Nyakwar walikwambia simu ni mkopa lini? Wapi?
Si tulikuwa live, pale kulikuwa walevi.
Koma. Gai, yake Malisafi we ni mwongo, gai.
Uliniambia simu ya Evans ilisima.
Lini?
Kwa unaruka.
Koma Malisafi, nilikwambia tulikwambia tumeona simu ya Eva zenye watu wanaumwa nayo. Yenye inapea collo pressure.
We uliniambia ulikuwa live simu ya Evans ikafungwa na M-Kopa.
Mimi ama Nyakwar?
Ni ulikuwa na Nyakwar, kwani Nyakwar.
Gai yaki Malisafi, gai.
Collo umepika nini? Uko na wine? Huyu ni wine.
Nimepiga samaki na wine hapa.
Samaki.
Huyu ni wine iko hapo.
Eh.
Hiyo ni ulitumiwa na nani? The Best TV. That's nice, Collo. Just keep it up.
Keep it up.
Yeah.
Single. Yeah. Sasa hapa baby
Janabi, kama hutaki kukuja pia wewe acha. Si wewe ndio ulinipigia simu mchana Janabi?
baby baby baby, unaona ulipoenda bado tu nakula mzuri. Naleta samaki na watermelon na wine. Baby baby, wewe kaa tu huko, walikudanganya baby baby baby.
Emi America. Jana sikupata kwa guest yangu because enda kwa Cindy. Mimi sipandagi watu walinicut off. Guys, tuelewane. Kama ulikuwa
Mali safi tuko na game. Tuko na game mali safi na tarehe 18.
eh?
Ah, niyo wine, niyo wine, niyo wine tumeonyeshwa consuming.
Hiyo wine.
Yeah, niyo wine. Acha itatoka.
Mali safi.
Can you let me know nisishare na wewe live nikicheza game? Please. Kama ulikuwa rafiki yangu nimeni cut off, please let me know nisishare na wewe live nikicheza game, ama ukikuja live yangu sikupandishi because you are my enemy. To agree hapo. If you know very well umeni cut off, ngoja nikwambie we Rafa Muli, sasa hivi niko na chai mingi, kiburi iko hapa.
Yaani kwa ufupi umechoka. Yeah. Imefika kwa kitosi. Sawa rais.
Ya, sasa hivi niko na chai mingi, kiburi iko hapa.
Iko juu top.
If you know you are ulikuwa my friend yangu na umeni cut off, please make sure umeni let know please, kwa heshima tu, siwezi lazimisha marafiki. So make sure umeni alert na mapema, nisije hapo na ile account.
Wacha I mean, rais, wacha Emi America jitetee kama alikukata off.
Huyo Emi America, I am the one first person kumjua kwa hii app. Ikaje, acha nikuambie, Rafa Muli, let me tell you. Ukiwa na supporter yako kwa hii app na ako US, akishajuana na Cindy, Nyakwar, Jennifer, utawahi muona, atapigwa usmwali.
Tell me. Yeah. Are you for real?
Walai, mimi nawaambia guys, ukikuwa na supporter US ama gifter, ukiona na Nyakwar, kwisha wewe, sema tu huyu ameenda. Sare, yani lawa mkono useme wewe umelenda. Awa.
Yeah.
Uongo, I'm telling the truth.
Tumefanya aje sasa mali safi?
Eh?
Tumefanya
Nani anaongelesha?
si Nyakwar Jennifer, gifta tumewapeleka wapi sasa?
Ndio nasema wewe watu wana complain, wewe ukisakutana na magifta, gifta ameenda.
Gifta mgani ameenda kwa mikono yangu?
Wanasema wewe unielewi. Ukipata na supporters amekuwa friend na Nyakwar, Jennifer na nani? Nyakwar, Jennifer. Evans, nasikia huyu Jennifer aliniambia simu yako ya M-Kopa ilisema mkoa live. Ni ukweli?
Evans, wacha kudanganywa, hakuna kitu nimewahi ongea na mali safi, na kama kona produce evidence, toa evidence.
Walikuwa walevi wakaniambia simu ya Evans, Evans kuna eh?
Toa evidence. Toa evidence.
Evans waliniambia simu yako ilikuwa imezimwa na M-Kopa, ukuwa live.
Mali safi.
Ni ukweli?
Sasa Malisafi, hata wewe unaniona tu naweza kukuamini wewe.
Aki hii simu inawapea stress. Hey, hii simu inawapea
Eh?
Malisafi, wewe unaona kama mi naweza kukuamini wewe, hata useme
pressure.
Ni Jennifer aliniambia jana.
Koma mali safi wewe, nikome jina yangu na uongo.
Aya, tuko na nani salimia semeji wako?
Janabi ya kwa
Evans, salimia semeji. Salimia Inlo.
Semeji anatafuta nyota.
Jana kuna
Hey.
In lo lawa ma ai.
In lodi ok dwa wei thuolo, in lo dwa lawi nyaka machang'a.
Janabi WhatsApp jana. Mimi mwenyewe sienda.
Hey.
Ai to ka in lo to ka piny.
Janabi, huyu ni chekelea hivi hawa. Guy. Evans, siwezi mwambia pole shemeji yako.
Kwa kutupwa nje.
Huyu jamaa alipodo hiyo kinembe. Sifa zenye tulipata baada ya huyu jamaa kufika kwa hiyo nyumba. Mimi sitakusahau Janabi. Hata kama nitakusupport, kuna sifa nilipata kwako.
By the way, kuna kitu nataka kusema guys.
Yangu sikujua aje.
Rakamuli, there's something I want to make. If I'm making sense, uniambie.
Okay.
Why women wakinyanyaswa watu wanakuja kushout? Wanaume wakinyanyaswa watu wananyamaza. Guys, they don't anapiga simu. They don't anapiga simu guys.
Mtu
Hello.
Huyu jamaa aliingia tu day one.
Hello.
ngoja ngoja Evans, ngoja.
Ni aje?
Poa sana The Don. The Don.
Ya Gochona.
Kuna msichana anaitwa Florence.
Lawrence.
Florence anatoka huko side ya kwenu. Florence Apio.
Florence Apio, that's my daughter. Huyo ni mtoto wa kazini yangu.
Is your daughter? Ni mtoto ya kasini yako?
Haya, kampanya ni?
So amekuja asema ulipora soso yako, soso pesa 1,000.
Nilipora nani?
Ulipora soso yako pesa 1,000.
Shosho yangu.
Ya uliomba pesa.
Florence Apio from Nyakach.
Ya Florence Apio from Nyakach akanipigia amenisema sio unacheka nini? So you agree since your daughter
Huyo mtoto wa kazini yangu.
ni mtoto ya kasini yako?
Oh, mtoto wa kazini yangu si mtoto wangu.
Ya huyu mtoto yako. So amesema ako na shida uachane na brother yake, ulituma brother yake aende achome shamba which she is not comfortable.
Aenda chome shamba wapi?
Anasema brother yake bado ni myang, mwache nini, mwache kuinvolve na issue za shamba kwenu.
Aenda chome shamba wapi?
Atulituma brother yake aende asome shamba, mara ulipora M-Pesa Kisumu ndio ukakuja Nairobi.
Nimechoka.
Umechoka?
Aoni.
Mali safi. Mali safi. Pia the Don apande hapa.
Nimechoka wapi?
Amekuja live hapa amesema imagine. So hakujua TikTok ndio akanipigia simu.
Wewe stories za family ni mingi mahali safi, achana nazo.
So amesema muachane na brother yake kuinvolve na stories za shamba. Hiyo ndio kile nilikuwa nataka kuambia.
Mimi sijui hizo maneno. Wewe sasa unasikia maneno ya TikTok, sijui hizo maneno. Shamba gani kwanza?
Eh?
Maneno ya familia utaweza?
Ah, sitaweza lakini sasa amekuja tu ndio maana nilikuwa nakuambia kupigia.
Mtu akikuja kwako stori za family issues, maneno ya shamba hizo unaachana nazo. Those are not TikTok things.
Haya sawa.
Ah, sawa.
Ah.
Hii Collins fungua microphone hii ni ile tumesema tu ile ni.
Sidona ameconfirm amemjua.
Wanamjua ni Kiki ile kiki
Ni mtoto wa amesema ni mtoto wake.
ya kazini yake ya.
Amesema amemjua. Janabi kuja.
Janabi yuko wapi? Kamili? Janabi pandisha Janabi.
Janabi kuja ujitete. Janabi, mmoja Janabi hajui kitu. Janabi hajui kuongea. Hiyo ndio shida ya Janabi. Janabi. Janabi.
Si akiwa pale kwa Sinda alikuwa anaongea vizuri. Kwani shida imekupiga na masaa 3? Hai. Jikaze mwanaume.
Atika na network ana.
Si Evans ni shemeji yake amtumie network.
Ah, Janabi.
Niko hapo.
Milioni hiyo sauti yako.
Yes.
Uko poa?
Ya, niko poa labda nyinyi.
Ah, tuko poa. So.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.